Jamii imetakiwa kuwafichua na kutoa msaada kwa wanawake wanaosumbuliwa na ugonjwa wa fistula kwani unatibika. Pamoja na mambo mengine, imeelezwa kuwa mama mjamzito kuhudhuria kliniki na kujifungua katika vituo vya afya hupunguza tatizo hilo ambalo kwa asilimia kubwa husababishwa na uchungu pingamizi. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya fistula duniani, mkurugenzi wa CCBRT Erin Telemans amevishukuru vyombo vya habari kwa kufikisha ujumbe kwa jamii na hivi sasa hospitali hiyo inapokea idadi kubwa ya wanawake wenye tatizo hilo. Amesema kila mwaka CCBRT inaongeza idadi ya wagonjwa wanaopokelewa kwa ajili ya upasuaji na kwamba kwa mwaka jana walipokea wanawake 600 na mwaka huu mpaka sasa wamefanya upasuaji kwa wagonjwa 500. Akitoa ushuhuda jinsi alivyopata tatizo la fistula, Doto Bahenga kutoka Muleba alisema kutojifungulia kituo cha afya ni sababu ya yeye kupata tatizo hilo.
Mimi nilipata ugonjwa wa fistula nikiwa najifungua mtoto wangu wa kwanza. Nilipata uchungu mnamo saa 2 za jioni hadi usiku kukacha. Ulipokucha usiku bado sijajifungua, nikachukuliwa zahanatini. Nilipofika kule wakasubiria kwamba nitajifungua, ikashindikana. Iliposhindikana wakanituma hospitali ambayo ndio kubwa sasa ile wanamo waganga wa kufanya upasuaji. Nilipofika kule kwanza nikakaa hapo, zimekuwa kama saa 10 tena za jioni. Nikakaa kule kabla na kujifungua sijajifungua. Ilipofika tu saa 2 za usiku wakasema kwamba imeshindikana. Ndio nikaenda nikafanyiwa upasuaji. Fika kule wakakuta mtoto ameshafia tumboni. Yule mtoto wakamtoa tumboni. Na baada ya hapo nikakaa kule hospitalini. Nilipofanyiwa upasuaji nikawekewa mpira. Nilipowekewa mpira nikamaliza nao siku 7, nikakaa na mpira. Baada ya kutolewa mpira nikaanza kuona mkojo inatoka, mkojo inatoka, siwezi kuubana.